Ninataka tuweze kuangalia mambo makubwa matatu ambayo unapotamani kufika mahali fulani, iwe kiroho, iwe kiuchumi, iwe tu kuinuliwa, kukamata nafasi za juu, iwe kutoka kwa utukufu kwenda kwa utukufu mwingine, ni muhimu hayo mambo wewe mwenyewe uyatumie kusaidia wengine, lakini pia wakikusemesha ukubaliane nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hayo mambo matatu, jambo la kwanza ni kuonya ama kuonywa. Kuonya ama kuonywa ni mlango wa kukufikisha kwenye hatima yako. Hakuna mwanadamu duniani ambaye anaweza kufika mbali asipoonywa, na hakuna mtoto unayempenda anaweza akafika mbali usipomuonya. Kwa jambo la kwanza, maonyo. Kwenye maonyo iko nguvu ya kumfikisha yule aonywaye mbali. Jambo la pili ni kutia moyo. Kutia moyo. Mwanadamu yoyote anataka akifanya kitu atiwe moyo. Amen. Ukiishia kuonya tu na kuonywa, lakini chochote unachokifanya asiwepo wa kukutia moyo, inakatisha tamaa kuendelea mbele. Mungu wetu asifiwe. Lakini jambo la mwisho, kushuhudia. Kwa panapokuwa hapana kabisa wa kukutia moyo, imeandikwa katika kitabu cha Mithali ya 15 ule mstari wa 4. Sitalihubiri sana hilo, ndio maana nimeona nianze nalo. Mithali 15:4, ulimi safi ni mti wa uzima. Hebu tuseme, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Bwana asifiwe. Amina. Kwa ukiwa tu wewe ni kushutumu tu, amina, unavunja moyo yule ambaye Mungu amekudhamini wewe ili umfikishe mahali fulani. Kwa tumehitajika kuonya. Haleluya. Tunahitajika kutia moyo. Tunahitajika kushuhudia. Paulo mtumishi wa Bwana katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2:11, Wathesalonike wa kwanza 2:11 anasema maneno haya: vile vile kama mjuavyo jinsi tulivyowaonya kama baba awaonyavyo watoto wake mwenyewe, tukiwatia moyo na kuwashuhudia. Mtu sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Baba mwenye watoto ambaye unataka watoto wafike mbali, mama mwenye watoto ambao unataka watoto wawe bora, sio bora watoto. Si hatujazaa watoto ili wawe bora watoto, tunataka wawe watoto bora. Mungu ametupa neema, wengine tuna watumishi kwenye nyumba zetu. Tunataka hao watumishi kwenye nyumba zetu, isiwe bora watumishi wamepita kwenye nyumba zetu, tunataka wawe watumishi bora. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ili watoto wetu wawe bora, haleluya, ili watumishi wetu ambao Bwana ametujalia wapite mikononi mwetu wawe bora. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema, mimi kama baba kwa kanisa, mimi kama baba kwa washirika waliokuwa wakinifuata, jambo la kwanza niliwaonya. Haleluya! Unataka watoto wako wafanye vyema, usijizuie kuwaonya. Unataka watoto wako wabarikiwe, usijizuie kuwaonya. Kwenye maonyo ndio kwenye destiny ya watoto wetu. Kwenye maonyo ndio kwenye tabia njema ya watoto wetu. Waonye watoto wanapokosea, waambie hiki mlichokifanya si sawa. Tukiwaonya watoto wetu, haleluya, na tusipokata tamaa, tusipochoka kuwaonya, watakuwa wa baraka, watakuwa watoto bora. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wazazi wengine kila siku wao ni kuonya, kuanzia tarehe 1 mpaka 30, yeye anaonya tu, anaonya tu, hakuna alilonalo la kutia moyo. Ni lazima pia watiwe moyo wanapofanya vizuri watoto wetu, watiwe moyo, waambie vema mwanangu, umefanya vizuri, watiwe moyo. Haleluya! Kwenye kazi za mikono wanapozifanya watiwe moyo pale wanafanya vema. Kwenye masomo yao wanapofanya vema watiwe moyo. Kwenye mavazi wanayovaa yanapokuwa mazuri watiwe moyo. Kila wanachokifanya ambacho kinampendeza Mungu na mwanadamu watiwe moyo, kama vile tunavyowaonya wanapomkosea Mungu na wanadamu, vivyo hivyo akifanya kilicho kizuri kwa Mungu na wanadamu watiwe moyo. Kwa baba anategemewa aonye, baba anategemewa atie moyo. Wamama tuwatie moyo watoto wetu, wamama tuwatie moyo watoto wetu, tuwaonye watoto wetu. Na jambo la mwisho, mtaseme amina. Watoto wanataka wafanye nini? Washuhudiwe. Washuhudiwe kule tulikotoka, vile ambavyo Mungu ametujalia kukaa salama. Washuhudiwe kule tulikotoka, vile chanda cha mkono wa Mungu kilivyofunuliwa kwetu. Kwa mambo matatu kwa baba Paulo anayasema katika kitabu cha Wathesalonike ya kwamba jambo la kwanza, lazima sisi kama wazazi tuwaonye watoto wetu. Amina. La pili, sisi kama wazazi lazima tuwatie moyo watoto wetu. Cha tatu, sisi kama wazazi ni lazima tuwashuhudie watoto wetu. Bwana asifiwe. Na duniani kokote hakuna mtu ambaye hana baba, hakuna mtu ambaye hana mama. Sisi sote ni watoto wa mtu fulani.
Ndio maana katika kitabu cha Mithali inatutahadharisha kuwadharau wazee wenye umvi. Kwa tukionywa tukubali kuonyeka. Haleluya! Nikionywa si lazima baba yangu mzazi. Amen. Wengine tuna miaka 50, wengine wana miaka 60, wengine wana miaka 70, bado kwenye jamii Mungu huinua wafalme, Mungu huinua maraisi, Mungu iweka mamlaka fulani ambayo hiyo anaipa mamlaka ya kutuonya ili tufike kwenye destiny, tukubaliane tunapoonywa. Tunapoonywa jambo litakalo tuharibia mbele, tukubali. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kama mwanadamu una jukumu la kuonywa na kuonya. Hebu moja sema, ninalo jukumu la kuonya pamoja na kuonywa, ili nikifanye kizazi cha ulimwengu huu kiwe bora na mimi mwenyewe niwe bora. Kwa ubora wako ukionywa usifanye hivi, usifanye. Haleluya! Vile vile na wewe onya wengine wasifanye, hawatafanya. Sema amina. Kwa tukitaka kiroho tuinuliwe sana, tunapoonywa kupitia maneno ya Mungu aliye hai, tukubali kuonyeka. Tunapotiwa moyo, haleluya, na maneno ya Mungu, sema amina, za Mungu wetu aliye hai, tukubali kutiwa moyo na kuzikubali zile shuhuda. Imeandikwa katika kitabu cha Malaki ya kwamba Mungu ni baba wa wote wenye mwili. Yeye hutuonya kama baba, yeye hututia moyo kama baba, yeye hutushuhudia kama baba. Na katika kitabu cha Mathayo Biblia inasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yeye ni baba yetu, akituonya tunakubali. Haleluya! Akitutia moyo tunakubali, akitushuhudia tunakubali. Katika kitabu cha Yakobo Biblia inasema kutoka kwa baba yetu wa mianga, haleluya, hutoka kila kitu kilichochema. Yeye ni baba yetu. Kwa Mungu anapokuonya ukubali. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mungu anapokutia moyo ukubali. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu anapokushuhudia ukubali, sema amina. Wenye mamlaka katika nchi wanapokuonya kubali, wanapokutia moyo kubali, wanapokushuhudia kubali. Wako wenye mamlaka katika taifa, lakini tuko wenye mamlaka katika madhabahu. Ndio maana hatuachi kuonya ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Ndio maana tuache kusema wevi, walevi, wazinzi na matendo yote yanayofanana na hayo yanakuharibia kwenda mbinguni, yanakuharibiwa kuheshimiwa na wanadamu, yanakuharibia kuwa mtu wa heshima. Kwa hebu siku ya leo kubali haya maonyo, usikubali kutenda dhambi. Haleluya! Usitende dhambi, utabarikiwa. Usitende dhambi, Mungu atakuruzukia mema. Usitende dhambi, Mungu atakusikia. Ukiita jina lake atakujibu. Ukitafuta uso wake atakuonekania. Usitende dhambi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nisikilize mwanangu, kule kuto kutenda kwako dhambi, lazima Mungu atakutokea, lazima Mungu atakuonekania. Ninakutia moyo ya kwamba umechagua fungu lililo jema. Kuokoka ni fungu lililo jema. Kukataa dhambi ni fungu lililo jema.
Kuachana na mabaya ni fungu lililo jema, na Mungu aliye mwema atakutendea mema. Na kutia moyo, usirudi nyuma vyovyote vile. Wenye dhambi wakikushawishi na magari yao, usikubali kurudi nyuma. Wenye dhambi wakikushawishi na fedha zao, usikubali kurudi nyuma. Wenye dhambi wakikushawishi mwende kwa waganga na wachawi, usikubali kurudi nyuma. Na kutia moyo, umechagua njia iliyo sahihi. Haleluya! Na kutia moyo, na wewe watie watoto wako moyo. Wanapompenda Bwana watie moyo, wanapochagua kumheshimu Bwana watie moyo. Na wewe watie moyo wa Kristo wenzako, wa kuwaonya waonye, wa kuwatia moyo watie moyo. Tukisaidiana hivyo, haleluya, tukisaidiana hivyo, hatima yetu ni mbinguni, sio ziwa liwakalo moto. Haleluya! Hatima yetu ni kuinuliwa, sio kushushwa. Hatima yetu ni kuona uzuri wa Mungu aliyetuita. Sema amina. Kwa jifunze kutiwa moyo. Amina. Watu wengi wakitiwa moyo hawako radhi, wanasema si unanifariji tu, tokea nimeacha kutenda dhambi, mbona bado maisha yako vile vile? Wanakataa kufarijika, wanakataa kutiwa moyo. Hebu kubali kutiwa moyo. Na Yesu alisema duniani tunayo dhiki. Haleluya! Jipeni moyo, maana mimi nimeshinda ulimwengu. Kubali kutiwa moyo, endelea mbele. Lakini ziko shuhuda nyingi ambazo zimetupasa kushuhudiana. Haleluya! Ya kwamba hatukuwa hivi, leo tumefika hapa tulipo, ni Bwana ametenda. Ya kwamba tuko hivi leo, hatukuwa hivi, ni kwa neema ya Mungu aliye hai. Tunalindwa bila hirizi, bila chare, bila uganga, kwa kuwa Mungu ametenda. Washuhudie wanao uzuri wa Mungu aliye hai. Shuhudia familia yako uzuri wa Mungu aliye hai. Usiishie kuonya tu, tia moyo pia. Usiishie kutia moyo tu, toa shuhuda. Wanataka kusikia shuhuda. Wapi Mungu amekutoa na wapi amekufikisha leo. Hawataki tu nyimbo ambazo wameibiwa kila mara, amenitoa mbali, ameniweka huku. Wanataka kusikia shuhuda, vile ambavyo Mungu alikuponya na ajali mbaya kwa njia ya muujiza, vile Mungu alivyokupigania na walioinuka kinyume nawe kwa njia ya muujiza, vile Mungu alivyofungua fedha wakati wanadamu wanasema utaaibika, vile Mungu amekutoa kule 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 kwenye mavumbi kama alivyomtoa Daudi. Please, shuhudia, shuhudia, onya. Haleluya! Tia moyo, shuhudia, onya, tia moyo, shuhudia. Kubali kuonywa, kubali kutiwa moyo, kubali shuhuda ambazo zinamhusu Mungu aliye hai. Sema amina, sema amina. Haleluya. Tunaposema kuonya ni neno pana, sio kuonya tu walio dhambini, bali Biblia inasema, haleluya, katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili 8:6, nasoma kwa jina la Yesu. Wakorintho wa pili 8:6, hata tukamwonya Tito kuwatimizia neema hii, amina, kwenu kama alivyotangulia kuianzisha.
Amina. Mtu anaanzisha neema ndani ya kanisa, anaanzisha kufanya kitu fulani, baada ya misuko misuka anataka kukata tamaa, baada ya misukosuko anataka kuvunjika moyo, baada ya mashambulizi anataka kuvunjika moyo. Hebu ninaomba tuwaonye watu walioanza kufanya mema wanataka kuacha. Tuwaambie mpendwa, na kuonya, usiache. Haleluya! Usiache roho njema hiyo ya utoaji, usiache roho hiyo njema ya kuomba, usiache hiyo roho njema ya kuwatia moyo wengine, usiache hiyo nia njema ya kusaidia wajane, usiache hiyo nia njema ya kusaidia yatima. Biblia inasema Tito alianzisha jambo la kutengemeza wahitaji, la kutengemeza wenye shida, baadaye akaonywa asiache. Kwa tuwaonye watoto wetu wanapoanza vitu vizuri wakataka kuishia katikati, tuwaonye ili wasiache. Amina. Tuwatie moyo ili waendelee, waendelee mbele, tusiwavunje kwa ndimi zetu. Wazazi wengi ndimi zao wamekuwa wakorofi. Wazazi wengi maneno yao yamekuwa na ukorofi mwingi sana. Ndipo Biblia inasema, enyi wazazi, msiwachokoze watoto wenu. Mungu atasifiwe. Na kutia moyo kwa jina la Yesu. Usiache kufanya mema ulioanza kuyafanya kwa ajili ya wazazi wako. Usiache kufanya mema ulioanza kufanya kwa ajili ya kijiji chako. Usiache kufanya mema ulioanza kufanya kwa ajili ya taifa lako. Usiache kufanya mema. Ninakutia moyo, endelea kutenda mema juu ya baba yako mzazi, endelea kutenda mema juu ya mama yako mzazi, endelea kutenda mema juu ya mwili wa Kristo, Mungu ambaye anakutunza. Shuhudia Mungu ambaye anakutetea. Biblia inasema Tito akaonywa kwamba neema ulioianzisha usiachie njiani. Tito akatiwa moyo kwamba neema ulioanzisha usiachie njiani. Tito akatiwa moyo na Paulo akimshuhudia matendo makuu ambayo Bwana amemfanyia tokea ameokoka. Tia moyo, onya, shuhudia, onywa, tiwa moyo, shuhudiwa. Ukikubali utakula mema ya nchi. Mema ya nchi ni pale tunapokubali kuonyeka. Mtumishi wa Mungu katika maandiko matakatifu anaitwa Efraim alimwambia Bwana, niokoe nami nitaokoka. Bwana niponye nami nitaponyeka. Jina la Yesu libarikiwe. Neno la mwisho, watie moyo watumishi, waonye watumishi wako wa ndani. Jamani, nimemsema Tito kama mchungaji, nimesema watoto kwa kuwa Paulo alisema kama baba. Nimalizie na watumishi. 2 Nyakati 35 mstari wa pili. 2 Nyakati 35 mstari wa pili. Nasoma kwa jina la Yesu. Akawasimamisha makuhani katika malinzi yao. Hebu wote tuseme, akawatia moyo, akawatia moyo kufanya utumishi wa nyumba ya Bwana. Akawatia moyo kufanya kazi ya utumishi. Hakuishia tu kuwasimamisha, haleluya, lakini pia aliwatia moyo. Tusiishie tu kuwasimamisha, tuwatie moyo watumishi wetu, tuwaonye watumishi wetu, tuwatie moyo. Haleluya! Watumishi wetu tuwashuhudie, tuwashuhudie kwamba tulianza utumishi Serikali za mitaa tukafanya kwa uzuri, tukaenda kwenye kata tukafanya vizuri, tukaenda mkoani tukafanya vizuri. Zile shuhuda tunazosikia hata za marais wetu walio juu sana wameanza chini kabisa. Tuwashuhudie watu tulivyokuja Dar es Salaam, hawa wanaodharauliwa kama mahouse girl, hawa wanaodharauliwa kama mahouse boy, wengi wa watakatifu walianzia huko. Mungu amewaketisha mahali pa juu. Tuwashuhudie, tuwatie moyo. Haleluya! Tuwaonye wasiharibiwe na nini. Dar es Salaam imewatoa wengi kutoka chini. Acha tuwashuhudie watumishi ambao Mungu anawaleta kwetu. Tusiwape tu kusimamia kazi, lakini pia haleluya, tuwatie moyo kwenye huo utumishi. Kabla sijaomba nimalizie Matendo ya Mitume 14:22a. Matendo ya Mitume 14:22a. Biblia inasema, hebu tuseme, wakafanya imara, wakafanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika nini? Imani. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Cha kwanza wakafanya nini? Wakaimarisha. Wakafanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika imani. Bwana asifiwe. Kaa katika imani. Manabii wengi wa uongo wametokea, maana Yesu karibu kurudi. Usikubali na kuonya wewe, kaa katika imani. Wakisema yuko jangwani usiende, wakisema yuko nyikani usiende. Yesu Kristo aliyekuokoa yu hai ndani ya moyo wako. Mwite ataitika, mwite ataitika, atakuonyesha mambo makubwa ya ajabu sio ya jua. Imani hizi za ukengeufu ziko nyingi, sina muda wa kuzitaja. Wako Freemason wamejipanga na kadhalika na kadhalika. Biblia inasema wakafanya imara, haleluya, roho za wanafunzi, wakawaonya wasimame katika imani. Hebu watumishi wa Mungu, akikukaribia rafiki ana imani ya kutangatanga, muonye. Hiyo imani yake ya leo yuko hapa, kesho yuko pale, mtondogoo yuko pale, itamharibia maisha yake. Muonye, muonye. Na yule ambaye ameendelea kusimama katika imani, mtie moyo. Tunawaonya ambao wanatoka kwenye imani, na sisi Mungu akituonya tunapotoka kwenye imani tukubali. Tunawatia moyo wanaoendelea na imani, na wewe ukitiwa moyo kuendelea na imani ukubali. Tunawashuhudia wenye imani, haleluya, shuhuda za waliotutangulia, na wewe ukishuhudia kubali zile shuhuda. Na kuonya mwanangu unayenisikiliza kupitia YouTube, unayenisikiliza leo, na kuonya jihadhari na imani za siku za mwisho. Tumeshuhudia warokore wengi wakichanganyikiwa, kwa sababu wanaenda huku wanaambiwa hiki, wanaambiwa wewe nyoa nywele zako, mapepo yako kwenye nywele. Wengine wanaambiwa kata kucha zako, mapepo yako kwenye kucha. Wengine wanatapishwa, wengine wanahalishwa. Yani kuna kila imani za hovyo hovyo. Tunayo imani moja tu, nitaisemea Jumapili: mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Si tunaishi kwa kumwamini Mungu aliye hai, kwamba niende wapi, kila mahali yeye yupo. Mungu wa mbingu na nchi akusaidie. Achana Na imani potofu, endelea na imani sahihi iliyo hai. Kuna shuhuda nyingi utakutana nazo. Mungu awabariki kwa kunisikiliza. Baba Mtakatifu, ni siku ya leo tena nimelisema neno lako juu ya mambo matatu ya msingi: maonyo, kutiwa moyo na shuhuda, vile inaweza ikatuinua na kutufikisha mbali zaidi. Bariki neno hili likamfae kila aliyenisikiliza.